Mimi katika mitandao yangu mingi ya kijamii, maoni mengi yanakuwaga ni ya kuvunja moyo, ya kujenga huwa ni machache.
Pale unapocomment ama kutoa maoni katika ukurasa wa mtu, je, umewahi kufikiri kwamba inaweza kuwa ni sehemu ya kujenga ama kubomoa? Kuna wakati wasichana hukutana na maoni mabaya katika mitandao ya kijamii na baadhi yao hukata tamaa, lakini kwake imekuwa ni tofauti. Katika safari yake ya kujitengeneza kuwa nyota mpya, amekuwa akitumia maoni hasi katika kujifua zaidi na kutaka kung'aa katika tasnia ya filamu. Je, ni nani ambaye analitoa taji la msichana jasiri katika wiki hii?
Naitwa Najma.
Na mimi ni Michelle Caesar, endelea kusalia nami. Safari yako ya uigizaji ilianzaje na tukio lipi hasa lilikufanya uingie katika tasnia hii?
Mimi safari yangu ilianza kipindi na miaka 17. Na nilivutiwa kwa kuona dadangu alikuwa anaigiza igiza, kwa na mimi nikavutiwa nayo, alafu pia nilikuwa na kipaji kwa nikaona nianze na safari ya sanaa. Changamoto kubwa ninayokutana nayo hususan katika mitandao ya kijamii, yaani mtu anakucomment vibaya, anachukulia kile ninachokiwasilisha kama ni maisha halisia. Yaani nafikia kipindi hata nikipita mtaani hivi, mtu anakuona anakuonyesha vidole, umefanya hivyo.
Najma, hebu tukazie hapo hapo. Najua kwamba nyuma ya kamera una maisha mengine ambayo ni ya halisi mbali na yale ambao watu wanayaona. Je, unaweza vipi kulishinda shinikizo la maisha yako ya kazi na maisha yako binafsi?
Ni kweli kabisa, maisha ya kamera na nje ya kamera ni vitu viwili tofauti. Kwa kuepukana na hilo, mimi naepuka safari za mara kwa mara ambazo hazina msingi, na nachukua fursa hiyo pia kujumuika katika jamii, najumuika katika shughuli za kijamii ili kuweka utofauti kati ya maisha ya kamera na nje ya kamera.
Wewe ukiwa ni msichana mdogo ambaye bado anachipukia katika tasnia hii na bado unahitaji msaada kwa watu ambao wamekutangulia, wamekuwa wakikushika mkono kwa kiasi gani?
Kwa upande wangu, wamenishika mkono kwa kiasi kikubwa, tuseme ni 100%. Kwa sababu watu zangu wa karibu kama dada yangu Hanifa, kaka yangu Chado ni watu ambao wananisapoti sana tena sana. Na tukirudi kwa upande wa familia yangu, ni watu ambao wananisapoti sana. Unajua huwezi ukafanya kitu kizuri bila mzazi wako kuridhia.
Katika mazungumzo yangu na Najma, anawataja watu waliomtangulia katika tasnia ya filamu na kando yangu ni dada yake Hanifa ambao ni sehemu kubwa katika safari yake. Katika kipawa hichi kilichofichika, wao waliona nini ndani yake na hata kuamua kumshika mkono katika safari yake?
Kwa kuwa Najma ni mdogo wangu na namuona kila siku, kwa hiyo nikaona kuna kitu anaweza. Hivyo nikaona nimsapoti, huenda kuna kitu atakionyesha kwenye jamii na kikafanya ajisikie bora na akajiona ni mtu ambaye anaweza.
Katika mitandao ya kijamii kila mtu ana mtazamo wake, na kuna ambaye anatazama vizuri na mwingine anatazama vibaya. Na hapo katika maoni, mimi katika mitandao yangu mingi ya kijamii, maoni mengi yanakuwaga ni ya kuvunja moyo, ya kujenga huwa ni machache. Lakini mimi natumia hayo maoni mabaya kama chachu ya kuzidi kuongeza juhudi ya kufanya kazi na kunoa kipaji changu ili nizidi kufika pale ambapo ninapopataka, yani kwa ukubwa zaidi.
Kwenye matatizo kama haya ya mitandao, kuna muda nakaa naye namshauri kwa sababu mimi nimeshapitia. Kwa hiyo sanaa yetu ya sasa hivi kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo kuna muda nakaa naye namwambia hizo ni changamoto, kwa hiyo unatakiwa kupambana nazo na utazivuka tu.
Mbali na haya yote, Najma, hebu niambie, umeshawahi kujutia kuingia katika sanaa hii?
Sikufichi Michelle. Yaani mimi najiona mtu ambaye nina furaha sana kwa sababu naishi katika ndoto zangu ambazo nilikuwa naziota kipindi nipo mdogo, nazipambania. Kwa hiyo sasa hivi nimefikia hapa nafurahi sana, sijawahi kujutia hata siku moja na sitakuja kujutia.
Mara zote mafanikio ni hatua, haijalishi itachukua muda gani katika kuiishi ndoto yako. Muhimu ni kuamini katika kile kilicho ndani yako na kufanya juhudi ili kionekane zaidi. Mimi ni Michelle Caesar, msichana huenda ni leo ama kesho imebeba mafanikio yako. Wiki hii nilikuwa na Najma, tukutane tena juma lijalo.